Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa, yani Mange wa Kimambi, mama yake ROMMYJONSON, Romy Johnson mwenyewe, Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Mama Dangote na shoga yake Esma. Moja ya posti ambayo ameiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kutusanua kuhusiana na ndoa ya mama yake na ROMMYJONSON na mme ambaye amemuoa mama yake na ROMMYJONSON. Kupitia ukurasa huu ameweza kuposti picha ikimwonyesha mama yake ROMMYJONSON akiwa ukumbini akiwa na Esma Platnumz, akiwa na shoga yake na Esma Platnumz na yeye mwenyewe. Moja ya issue ambayo ameizungumzia sana ni kuhusiana na mme ambaye amemuoa mama yake na ROMMYJONSON. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake baada ya kuposti picha hizo alikuja akasema kwamba mama yake Romy ameolewa jamani. Mama yake ROMMYJONSON ameolewa. Mama yake ROMMYJONSON kaolewa usiku wa leo, kaolewa na mme wa mtu. Kaolewa na mme wa mtu. Ila bwana harusi hajaingia ukumbini ili asilete maneno. Bi harusi aliingia ukumbini na Esma na shoga yake yule rafiki yake aliyokuwa rafiki wa Lushaina. Kina Diamond na Romy walikuwepo ukumbini kushuhudia mama yao akiolewa. Akaweka emoji za kushangaa. Mama Dangote hakuwepo, mama yake na Diamond Platnumz hakuwepo ukumbini sababu bado hawezi kutembea vizuri kutokana na stroke aliyoipata, so hakutaka kujicholesha anavyotembea, so hakufika ukumbini, ila alikuwepo kwenye ndoa iliyofanyika nyumbani. Diamond na Esma hawakuonekana wakiongea, walikaa meza tofauti kabisa, utasema hawajuani. Yani wawili hawa, yani mtu na dada yake hawakuonekana wakiongea kwenye sherehe hii, walikaa kwenye meza tofauti, utafikiria hawajuani. Moja ya issue ambayo Mange Kimambi amekuja kutusanua kuhusiana na hii ndoa ya mama yake na ROMMYJONSON na mme wa mtu. Dada wa taifa amesema kwamba mama yake na ROMMYJONSON ameolewa na mume wa mtu, jambo ambalo limewashtua watu wengi na kuendelea kushangaa umri kama mama yake na ROMMYJONSON bado unaolewa unatafuta nini? Kwenye maoni ndio wameandika hivyo, sio mimi ninayezungumza, lakini ni maoni ya wadau mbalimbali ambayo wameweza kuiandika kupitia ukurasa huu wa Mange Kimambi baada tu ya kuposti moja ya issue hii akisema kwamba mamake na Romy ameolewa na mme wa mtu. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi. Kama huyu hapa akasema kwamba kumbe na mimi ningoje nifikishe miaka 50 niolewe. Yani huyu mwenyewe asubirie afikishe miaka 50 ili aweze kuolewa. Lakini huyu hapa akasema kwamba dunia inaenda spidi sana jamani. Lakini huyu akasema kwa kweli ngoja nisubiri na mimi nifikishe 60 ili niweze kuolewa. Lakini huyu akasema kwamba huyu alishaolewa zamani sana, endelea kuigia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mama Dangote anapataje soko kizembe hivyo, kwani hakuwa na cheki afya mara kwa mara kwa umri huo na utajiri huo. Mama yake na Diamond Platnumz anapataje soko kwa umri kama huo, kwani hakuwa na cheki afya na utajiri wote huo. Lakini huyu hapa akasema kwamba ingekuwa utajiri unasaidia watu wasiumwe, mbona ingekuwa raha sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba yani watu ni wapumbavu kweli kweli. Akaweka emoji za kucheka. Yani ingekuwa utajiri hata watu wasingekuwa wanakufa, mbona maskini ndo tungekufa na maskini ndo tungekufa, yani hujatumia akili kabisa hapo. Lakini huyu akasema kwamba sasa unaolewa na mtu ambaye hawezi kuwa public na wewe, haya ni mateso jamani. Yani unaolewa na mtu ambaye hawezi kuweka wazi, hayo si yanakuwa ni mateso jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nyimbo inasema leo namtangaza, sijui anamtangaza nini. Moja ya nyimbo ambayo umeingia nayo bana, wanasema eti leo namtangaza. Je, unamtangaza nani huyo? Unamtangaza nani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu akasema kwamba afu Mama Dangote mbona anaumauma siku hizi. Lakini huyu hapa akasema kwamba yote heri, ndoa haina umri, utapata wa kuzeeka naye.
Na ni mme wa mtu sawa. Kama ni Muislamu sio kama ni Muislamu ni ruksa kuongeza. Ndoa haina umri na utapata wa kuzeeka naye. Kama ni Muislamu mwanaume wala haina shida, hata kama angekuwa ni mme wa mtu ana wake wawili au wanawake watatu, yeye akaolewa mke wa nne, hamna kesi. Lakini kama ni Mkristo ndugu yangu, kesi yake tutaisikia tu huku kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila kaolewa muda umechelewa tu kujua na wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mama Dangote alikuwepo. Lakini huyu hapa akasema kwamba yalla bi nijalie uzee mwema jamani. Yalla bi nijalie nizeheke niwe na uzee mzuri. Lakini huyu hapa akasema kwamba wale 50 wasafi wa moyo waliolewa kabisa kweupe. Sema bwana kujificha ndo sijapenda. Wale 50 wasafi wa moyo waliolewa kabisa mchana kweupe. Sema bwana kujificha ndo sijapenda. Ina maana mke wake hajui kama mewe kaoa, sasa zamu itakuweje jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Romy ndo alichukua mahali alizoolewa mama yake. Anyway, bora Romy kapata new uncle in town. Unaambiwa ROMMYJONS ndo alichukua mahali ya mama yake kipindi anaolewa. Bora ROMMYJONS amepata new uncle in town. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.